Karibu Tuzo Online.
Ni introduction ya Mwamnyeto Foundation yenyewe, lakini ningefurahi zaidi ama kutokana na umuhimu wa event yenyewe angeiongelea muhusika. Mwamnyeto Foundation shortly ni taasisi ambayo wachezaji wenyewe walikaa wakakubaliana, wakawa co-partners wa kuanzisha taasisi ya Mwamnyeto Foundation. Walikubaliana jina liende kwa Mwamnyeto, lakini haimaanishi kwamba ni ya Mwamnyeto peke yake. 100% ni yao wawili. Sasa naomba nimkaribishe Gift Mauya kwa ajili ya angalau aielezee vizuri, lakini nilikuwa nataka zaidi kuhusiana na taasisi yenyewe tuiongelee zaidi kupitia maswali. Maswali ambayo najua yatakuwepo baina yenu. Kwa bahati mbaya kidogo tumepata udhuru ya mwenzetu Bakari, yeye ruhusa yake ya kuja hapa kutoka kwenye kambi ya national team imekataliwa. Kwa hiyo kutokana na program za mazoezi ameshindwa kutujoin, ila iko akijaribu ratiba yoyote tunaendelea na ratiba kama tulivyoipanga. So I would really welcome Gift Mauya aje aendelee na introduction ya kampuni yenyewe na maelezo zaidi ya taasisi yenyewe na maelezo zaidi ya taasisi yenyewe. Karibu.
Asante. Habari za mchana jamani. Kwanza ni washukuru waandishi wa habari kama jana ambavyo niliwakaribisha. Lakini pia niwashukuru tena kwa leo kwa kufika. Niwashukuru sana. Kikubwa kama ambavyo amesema meneja, jana tumepata maswali mengi, simu nyingi sana zikitaka kujua nini ambacho tunakwenda kukizungumza au kukitambulisha, lakini ilikuwa ni surprise, huwezi kumwambia kila mtu kwamba nini ambacho unakuja kukifanya. Sisi tulijaribu kukiweka secret kidogo, maana mngekuwa mna maswali mengi, najua yako mengi, lakini yangekuwa ni mengi zaidi. Kwa hiyo kuweka shortly, tusifanye kitu kikubwa sana na maswali yakawa mengi sana, tukasema kiwe surprise, maswali yatokane hapa hapa kipindi ambacho tutakuwa tume introduce. Kama ambavyo amezungumza meneja, kikubwa ni kuintroduce kituo chetu ambacho tulikianzisha, nadhani ilikuwa ni mwezi wa 12 kama sio wa 11 mwaka jana. Of course ni Mwamnyeto Foundation ambayo ipo chini ya sisi wachezaji wawili. Mahali au namna the way ambavyo tulijaribu kukaa na kujaribu kuformulate hichi kitu, ningekiweka kidogo, maana ni njia pana kidogo, lakini nitaifupisha kwa namna yake. Ilikuwa jambo la muda mrefu ambalo tulilifikiria, lakini kutokana na majukumu ambayo tulikuwepo nayo yalikuwa yanatubana namna ya kuweza kukiintroduce au kukiendeleza. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo walijaribu kutuendelea kutuweka na kutusimamia katika namna tusijaribu kuyumba katika kukiendeleza hichi kitu na kuendelea kutupa misimamo ya kuendelea kusimama, tusijaribu kuyumba namna ya kuweza kukisahau labda kukiacha, tubaki na mawazo yale yale ya kuendelea kukiendeleza. Ilikuwa kwa namna yake inaweza kawa ni ngumu kidogo namna ya kukiintroduce au namna ya kukianzisha, lakini tunawashukuru wenzetu wa mazingira ambayo tunaishi, maana foundation yenyewe Ipo katika mahali ambapo sisi wenyewe tunaishi, tofauti na makazi ambayo tunakuwa katika kazi zetu. Kwa hiyo ni mazingira ambayo tunaishi nyumbani. Tunashukuru wakazi mahali ambapo tunaishi Mwananyamala, walitupokea kwa namna yake, kwa namna moja au mbili, walitupa ushirikiano wa kutosha kwenye kutusapoti namna ya kuweza kukiweka katika standard ambayo inatakiwa. Lengo kubwa la kuanzisha foundation hii kwanza ilikuwa ni kusaidia watu wenye uhitaji au watoto wenye uhitaji au jamii yenye uhitaji. Lakini pia sisi ni vijana ambao tupo katika karia ya football. Kwa hiyo tukaona tusiiweke katika nyanja moja tu peke yake ya kwenye kusaidia watu wenye uhitaji. Tukaona ni bora tukaendana na sambamba na kile kitu ambacho sisi tupo katika tasnia ya michezo. Kwa hiyo tumeformulate vitu viwili ambavyo tunadili navyo kwa pamoja. Tunadili na kituo cha kusaidia watu wenye uhitaji, lakini pia na kusapoti vijana wenzetu ambao bado hawajapata nafasi ya kufika mahali ambapo sisi wawili tumefika. Kwa hiyo tuna kituo chetu ambacho kinadili na mambo ya michezo. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu, uitikio wake sio mbaya sana kwenye hili jambo ambalo ni la kimichezo, limeitika vizuri na tuna strong timu ambayo tuko nayo pale. Na vijana ambao kiukweli baada ya kusikia tunahitaji kufanya kitu fulani na wao wakaitikia ule muitiko, kwa hiyo tumepata support nzuri. Lakini pia halikuwa lengo kubwa sana hili, lengo kubwa kama ambavyo nimesema la mwanzo, kitu kikubwa ambacho tulikuwa tunakihitaji ni kurudisha zile fadhila ambazo sisi tulikaa nazo tukiwa tuko mtaani. Namna ambavyo tulikuwa tunaona jamii husika ambazo zipo huko zinapopata kidogo angalau changamoto za hapa na pale, ukizingatia kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye jamii yetu huko. Kwa hiyo tukaona na sisi kama vijana wakereketwa kwenye jamii zetu tujaribu kudili nazo kwa namna moja au mbili, kwa kile kitu ambacho na sisi pia mahali tulipo, ili tuweze kugawana nao. Kwa hiyo tunashukuru kuna baadhi ya wenzetu wengine ambao wamekianzisha, nadhani ni kina Samata na Alikiba, wao
Samagol.
wanafanya
Samakiba.
wao ni Samakiba Foundation ambao na wao wanadili na mambo haya, lakini utofauti tu wa wao na sisi, wao wanafanya kitu kwa msimu, lakini sisi hatupo kwa sababu ya kufanya kwa msimu. Sisi ni foundation ambayo imesimama, ipo kila wakati. Sasa nisichukue time kubwa sana kwenye hili, lakini kama ambavyo nimesema, lengo kubwa tunataka turudishe vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu alitujalia mahali ambapo na sisi tumefika, angalau kwa kile kidogo ambacho tutakuwepo nacho, basi tushirikiane na wenzetu ambao wenye uhitaji.